Mtazamaji, taarifa hizi zitakushangaza sana. Huku Azimio la Umoja wakiweza kuandamana kupinga mipango yake William Ruto na ushuru anaotoa kwa Wakenya. Sasa hivi maandamano mapya yameweza kuzuka mjini Nairobi ikiweza kumuunga mkono William Ruto. Maandamano yamezuka katika maeneo tofauti ya jiji la Nairobi katika kisa ambacho kimeweza kuvutia hisia za Wakenya kadhaa waliojitokeza kwenye mitandao yao tofauti ya kijamii kuzungumzia hili. Kulingana na ripoti zilizotolewa na NTV Kenya, sasa hivi imeripotiwa kuwa Wakenya kadhaa wamejitokeza barabarani kuunga mkono mpango wa makazi wa Rais William Ruto, yani housing levy. Hata hivyo, vyanzo kadhaa vimethibitisha kuwa Wakenya hao wameweza kubeba mabango yaliyosema kwamba walikuwa wakiunga mkono mpango wa Rais William Ruto wa kujenga nyumba chini kwa kuwatoza Wakenya ushuru wanaofanya kazi, ushuru wa asilimia 1.5 ya mshahara wao. Akitumia majukwaa yake tofauti ya mitandao ya kijamii kutoa maoni yake kuhusu mada hii, mwanasiasa maarufu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Robert Alai amesema maandamano hayo ni ya rais aliyoweza kuyapanga. Wakenya ambao pia walijitokeza katika mitandao tofauti ya kijamii kutoa maoni yao kuhusu mada hii, kwanza wameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya juu ya maisha chini kwanza kabla ya kufikiria kujenga nyumba nchini. Hata hivyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, chapisho hilo lake Robert Alai liliweza kujibu taarifa The Standard Digital. Nikisoma taarifa hiyo mwanzo, Nairobi Slum Dwellers Community Based Organization residents hold peacefully protest in Nairobi CBD in support of housing levy. Hata hivyo, Robert Alai alisema presidential demonstrations. Hata hivyo, akaweka emoji za kuweza kuchekelea pale Rais Ruto. Hata hivyo, habari nyingine ni kwamba waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameelezea kuwa hataitisha maandamano nchini Kenya. Hata hivyo, vyanzo kadhaa vimethibitisha kuwa waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya ambaye pia mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja ameelezea kuwa muungano huo una njia nyingine ambayo alisema itatumika kuishawishi serikali kuwatumikia Wakenya.